Yaani kwa sasa, yani uweze ukatoka na abiria umesimamisha kutoka Kasulu mpaka hapa. Kwa zamani hiyo biashara ulikuwa unaweza, kwa sasa hivi wala huwezi kupita nao kuanzia mageti yote haya yaliyoko njiani, lazima ubaki level seat, na hiyo sasa hivi inatuasili sisi.
Kimeshuka kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukizingatia nauli ya Kasulu mpaka Kigoma mjini ni shilingi 6,500, 6,600. Lakini kulingana na watu jinsi walivyo na kipato chao unabidi watoze shilingi 5,000, si ndio hivyo? Kwa hiyo wale watu 10 itakuwa ni shilingi 50,000, au sio? Wale watatu 15,000 utakuwa na 65. Kwa hiyo mwanzo utaangalia imagine pale katika wale watu watano waliotoka kuna hela ambayo imepungua pale. Kwa hiyo gonde litani unaweza ukakuta kwamba unajikuta kwamba unatoza 120,000. Mafuta tena vile vile yanakuja tena yametuua. Kwa sababu sasa hivi tunanunua lita moja 2637, si ndio hivyo? Unakuja kukuta kwamba gari inakunywa mafuta 65,000, umetoza 120,000, tajiri anataka 50,000 au 60,000. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata wewe mwenyewe kipato kinashuka.
Hali ya sasa imebadilika kidogo, kwa sababu naona sasa hivi, kusema ukweli, sasa hivi hali ya sasa hivi imebadilika, Corona kidogo ilivyopungua, tumeshaanza kupakia vile vile, tunajaza, hatuko kama zamani ilivyokuwa mwanzoni. Sasa hivi kusema ukweli tunajaza sana, lakini naona sasa hivi wameanza kutushushia abiria. Kwa kama ni mwelewa, kama dereva au mfanyakazi wa gari, we mwenyewe kama ni mwelewa unaweza kuwa unashusha, unaweza kuwa unaangalia hapa nimejaa na ugonjwa kwa pakia level seat, ila kuna wengine kusema ukweli sisi tunapenda hela sana.